Maneno haya ninayowaambia ni uzima na amani.
Yes. Amen.
Acha kujirahisisha, kuna laana imeingia.
Amen.
Watoto wetu, vijana wetu wa kiume hawataki tena wafanye shughuli, wapambane, wanataka mteremko. Amempata dada, ana uchumi mzuri, anataka muoe, mpaka anampa mahari ya kwenda kutoa kwao. Hiyo inaitwa laana. Binti, kama ukichukua mahari ukafikiri huo ni upendo, unatoa, unampa mwanaume, unamwambia kwamba nenda katoe nyumbani kwenu, unafikiria kwamba ni upendo ili umpate, uotoe sona. Wewe umekaa muda mrefu hakuna anayekuona. Taka nikwambie, hiyo ni laana, mpaka uzao wako utapita katika hiyo laana. Heshima mwanaume ni kuwajibika. Mwanaume awajibike. Akishawajibika mwanaume aende amtafute mwanamke, alipe mali. Umejionjesha, umejionjesha. Sikiliza, chakula kitamu usionje sana, kitakinai. Juma mwezi uliopita ulionjesha, mwezi unaokuja umeonjesha. Wewe ni binti wa kuonjesha onjeshwa, wewe ni kama kuonjeshwa onjeshwa, wewe ni kionjo. Na wanaume wana akili. Wanaume ni watu wa ajabu sana. Mimi si mwanaume najua, akikuonja Asumani huwa anapigiana simu, anamwambia Bakari nimemuonja. Bakari anasema kumbe ni mwepesi wa kuonja, ngoja na mimi nimuonje. Unakuwa dada onjwa onjwa. Tena ukizoelewa kuonjwa auolewi ngo. Si unaonjwa? Wewe umekuwa jojo, umekuwa karanga za kuonjeshwa, hauna heshima. Fikia hatua muonyeshe mwanaume, mimi ni mwanamke, nimelelewa, nimetunzwa, nimefundwa, mimi ni binti, usichukue chukue tu. Mimi sio kuonjoonjwa, mimi ni mwanamke ambaye najua misingi yetu, tumezaliwa vipi, tamaduni zetu ni nini. Misingi yetu ya kimungu inakataza kuonjoonjwa.
Amen.
Unaambiwa kama unanipenda, nitajuaje kama unanipenda? Naomba nikuonje. Ilo dada, onjwa onjwa. Na kuolewa uolewe ngo. Unaonjwa. Mwana binti unatongoza. Unatongoza. Wewe ndio ulali sasa. Mwana huyu kijana haja kutafuta aulali huko, mbona ujibu message yangu? Mbona tunaanza kufikiri kwamba hivi jamani huyu mtu nani? Tunaanza mbona kitoto kibinti kidogo unaanza kubadilika uso. Mawazo yamekujaa. Unashindwa hata kupaka ponde ikakolea kichwani, usoni. Unaanza kuchanganyikiwa. Tulikuangalia utafikiri kabibi ka miezi ka miaka 70 84. Lisemwalo lipo kama lipo linakuja. Mwenye masikio na asikie maneno haya Roho wa Bwana aliambia kanisa. Na mwenye kutengeneza atengeneze, maana saa ya wokovu ni sasa. Tulia. Wewe ndio umeanza kumsumbua kijana. Hivi unafikiri ukiingia je? Ingia mule. Atakwambia pumbavu wewe, uwe na adabu. Alafu unajua mimi sikujiandaa kukuoa wewe. Mimi pale kanisani nilimpenda dada yule nani mwenye kisogo kirefu. Lakini wewe ndio ukanilazimisha mpaka tukaenda kwa mchungaji.
Kabisa baba, wanasemaga.
Wanasemaga.
Ilitokea na mimi.
Wewe umenilazimisha, mimi sikukutaka.
Na pia kujipeleka peleka baba.
Usijipeleke Hakwambia habari zako, naomba safi, habari yako, unaendeleaje? Mungu ni mwema. Umetoka hapa? Nimetoka kanisani kwenye maombi. Unaitwa nani? Naitwa mtumishi wa Mungu Christina Joseph. Sumbua.
Kabisa.
Acha kutongozwa saa 8, unakubali saa 9. Yaani unatongozwa saa 8, saa 9 umeshakubali, mmeondoka, mmesema fanya haraka, nenda kwa baba na mama, mwezi unaokuja mnaanza mchakato, tufanye haraka tuoane. Hiyo ndoa ya haraka haraka hiyo tuna mashaka nayo hiyo.
Kabisa baba. Lakini kiasi cha
Fanya haraka basi.
ukiona anachelewa unaenda kuishi.
Na wanaume wote hawapendagi kelele.
Kabisa.
Kuna watu wengine mlibwagwa hapa baada tu ya kukuambia. Alikuwa unajua kuna zile saundi za mwanzo. Mambo majibu poa. Ndio anaanza hapo kutafuta. Umeshindaje? Salama. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Leo ulipendeza kanisani, anajibu asante. Pale anakutafuta. Unaenda, anaenda. Hivi kama ungetaka kuolewa, ungemtaka mwanaume wa aina gani? Mwanaume ambaye analipa matumizi, unaanza kumilika pale, so. Alafu akishajua tu kabisa kwamba ameshajua kwamba umempenda, anaweka pozi pa. Unapiga simu apokee.
Kabisa.
Unatuma message, umetuma saa 4, amekuja kujibu saa 12 jioni. Alafu kwa bahati mbaya umekutana naye kama ni kanisani, kama ni mchumba wako kanisani, umepita pale unashangaa, umepita kanisani, yule aliyekuambia nakupenda kama upo kanisani, umepita pale, baada ya kuchangamkia wewe anamgeukia, wewe unaitwa Nyangeta, baada ya kuchangamkia anamgeukia Kristina, dada sasa hivi nimefurahi kukuona, yani Mungu akubariki mpendwa mtumishi, amen. Anakutafuta akili yako, unaanza sana na ujinga wako. Kama unipendi niambie, mimi sio kutaniwa. Hapo anakujibu, kwani nani alikupenda? Zilikuwa ni salamu za kawaida.
Amina.
Zilikuwa ni salamu za kawaida tu. Wewe nani akakwambia nakupenda? Uwe na adabu, ukinisumbua nitakupeleka kwa mchungaji. Yanakushuka kama mlenda wa kienyeji. Kadhalika pia wanawake nao hivyo hivyo. Hawapendi. Wakati mwingine anataka akusome. Wewe wakati anakusoma umeshaanza kuongea. Mnamuona yule. Na wakati mwingine anakutega tu, anakutafutia sana. Chukua vocha 5,000. Amekupa vocha 5,000, umeshamwambia Juliana, umeshamwambia Christina, umeshamwambia Rosie, umeshamwambia, yani vocha 5,000. Alafu ujinga wako nafikiri ndio kujilinda kwako. Nitawaambia ukweli wajue. Alafu kwa bahati mbaya unakuja kuambia kwamba hivi, ninamshukuru Mungu kwa sababu Bwana amejibu kwa wakati na nimeenda kabisa kwa mchungaji, tutatangaza uchumba mwezi ujao. Ndio wengine hapo wanaacha kanisa. Mimi nilipotangaza uchumba, mabinti watano kanisani walihama kanisa. Na tena wengine mpaka leo walishahasi. Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, sio kumpenda mwanaume kwa moyo wako wote. Mwanaume unampenda kwa akili, na mwanamke pia unampenda kwa akili. Ukimpa moyo, moyo ukipigwa hauwezi kusimama tena. Likianguka wewe usianguke. Kuna watu wengine mchumba wake alianguka naye akafanya, mwanaume ameanguka naye akafanya nini? Ayubu alimpenda mwanamke, alimpenda tu kichwa, Siku mwanamke alipoasi akasema mimi siasi, namjua Mungu wangu, namcha Mungu wangu.
Amen.
Akasimama akasema pote pote, mpaka ni mwanamke likafa. Ayubu yuko imara tu. Ukisikia pa ujue imekupata. La kwako hilo, kunywa hicho kidonge kikusaidia.